Wagenda kireki. Nkotagambire safari, nkotagambire safari, nkotagambire safari.
Ni vilio na simanzi vikitawala nyumbani kwa James Mwamba mwenye umri wa miaka zaidi ya 60 ambaye alikuwa shabiki wa timu ya Yanga na mkazi wa kata ya Rwamishenye iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye amepoteza maisha baada ya mechi ya Simba na Yanga, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni furaha baada ya timu yake kuibuka na ushindi. Ayo TV imefika nyumbani kwa marehemu na hapa tunao baadhi ya watu wake wa karibu wanasimulia kwa kirefu juu ya tukio hilo. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Hamidu Abdunuru, ni mkazi wa Rwamishenye, mtaa huu wa National Housing. Na kweli kiukweli mzee huyu nimemfahamu muda mrefu.
Mzee anaitwa nani?
Mzee anaitwa Mwamba, almaarufu anaitwa Mwamba, na ni mzee wetu, kiongozi wetu katika umoja wetu wa Simba na Yanga. Chama chetu kinaitwa YAS, yani Simba na Yanga. Ni mwenyekiti wetu msaidizi. Kwa hiyo mzee huyu nimemfahamu kwanza kimpira, kwanza kiuongozi pia. Ni shabiki mzuri wa timu ya Yanga. Ni mtu ambaye mimi ni mtu wa Simba, lakini kila tunapokutana, yani utaona kila siku mechi inavyokuwa inakaribia kuchezwa, ni mtu kidogo ambaye amehamasika, ni mtu ambaye atakushabikia, ni mtu ambaye Yanga akishindwa atanyongonyea, lakini Yanga anaposhinda anafurahi, utakuta amechangamka sana. Na jana nilipopata taarifa za kwamba, kwa sababu mimi mchana nilimuona mzee, nilivyomuona, lakini tulisalimiana kawaida, nilikuwa naenda kwenye mambo yangu. Basi sasa nilipopata taarifa za mzee amefariki, nikasema labda atakuwa amefiwa, labda. Yani nikampigia huyu, amefiwa, amefariki. Huyu akakata simu, mimi nikawahi hapa nyumbani. Ndio nikuta mzee tayari wamemfunika, tukafanya taratibu za kumpakia kwenye sahara kumpeleka mochwari. Kwa hiyo inasikitisha sana.
Kwa kifupi ni nini ambacho kimetokea mpaka umauti unamkuta?
Kilichotokea huwa ana maradhi fulani ya pressure. Sasa kutokana na mchezo wa jana, baada ya kutoka kwenye mpira, yani baada ya ushindi wa Yanga, huenda fly ilizidi na ikasababisha, huenda ikasababisha kifo chake. Mimi ni katibu wa chama cha watu ambao wako 400. Tuko 400, mimi ni katibu, lakini yeye alikuwa ni mwenyekiti msaidizi. Wapo viongozi wengine wapo, lakini yeye nilikuwa namtumia sana kwa sababu kuna kitu ambacho alikuwa nacho cha kunifundisha mimi kwanza kwamba hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi. Jumamosi ya jana ndo tulipishana tu muda. Yeye akaenda kuangalia mpira kwake, afu mimi nikaenda kuangalia mpira Olin.
Na baada ya hapo taarifa ulizipataje?
Mimi baada ya hapo tulikuwa tuna na sisi tulikuwa kwa kamtaa ketu hapo tulikuwa tunasherehekea kwa ushindi, lakini ghafla alikuja mtu anapiga mayowe kwamba mzee Mwamba amekufa. Sikuamini, ikabidi na mimi nitoke nyumbani ambapo tulikuwa, ilikuja kujihakikishia mimi mwenyewe kuangalia, je, mwenyekiti ambaye nilikuwa nimeongea naye muda ulioisha amekuwaje? Niliingia mpaka ndani nikamkuta ni kweli alikuwa amekufa. Yaani wanadai kwamba alivyotoka kwenye mpira yeye alikuja moja kwa moja, lakini alikuja moja kwa moja ndani akavua ile shati, lakini alikuwa anajisikia kuwa na joto, ikabidi aende kwenye bomba kujimwagia maji hapo nyuma ya nyumba yake. Baada ya kujimwagia ile maji ya baridi, hapo hapo ndo aliamka chini, alafu ndo wakaita majirani. Uzuri na mtoto wake alikuwemo na mke wake alikuwemo, wakaita majirani, lakini baadaye kumbeba kumpeleka ndani wakakuta ndo tayari ameshakufa.
Kwa jinsi jana mlivyoshinda wote, yani alikuwa ni mtu wa hali gani? Alionekana labda na utofauti wowote tofauti na siku za nyuma?
Kwa jinsi huo masaa ambayo tumeachana, yule alikuwa umi, yani alikuwa kawaida tu. Tunapiga story, tunafanyaje, na mpaka tunapangiana kwamba baada ya mpira kuisha, ilikuwa inabidi tukae jana kikao, lakini akasema kwa sababu kuna mpira tuahirishe, sisi tutakaa kesho, yani ya leo. Ndo usiku nikapata taarifa kwamba amekufa.
Kwa jinsi mlivyomfahamu, amekuwa na ushabiki wa aina gani na amekuwa mtu wa aina gani kwa muda wote mlioishi naye?
Kwanza ni mtu mwenye uchangamfu, ni mtu mcheshi, ni mtu mwenye utani mwingi, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Ni shabiki wa Yanga, naposema shabiki wa Yanga, ni shabiki wa Yanga kweli kweli. Hata utamkuta yani mara chache chache hajavaa jezi ya Yanga, ni mara chache sana.
Kwa hiyo ni mtu kidogo wa ucheshi, ni mtu wa utani, ni mtu shabiki wa mpira haswa haswa, na mwenye rekodi ya shabiki tu. Atakutajia wachezaji, atakutajia rekodi za Yanga toka imecheza, toka imefanyaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye na mpira pia alikuwa anaujua. Yaani sehemu nyingi ameenda hata baada ya mpira. Hata baada ya mpira ameenda sehemu mbalimbali, anashangilia, anawaambia tumemaliza ya kwetu, ana raha, amechangamka. Kwa hiyo mimi nadhani si kwa sababu labda ya kufungwa, alifurahi sana, inawezekana labda kupitia na maradhi aliyokuwa nayo pengine ya kimwili, katika kupitia raha hiyo aliyokuwa nayo yakasababisha mpaka kufikia mauti wake. Mimi nadhani hivyo labda.
Na mlivyofika hapa nyumbani, mlivyoongea na familia, waliwaambia alikuja akiwa katika hali gani na mpaka umauti unamkuta alikuwa kwenye mazingira yapi?
Yaani ndugu kwa mfano mtoto wake anasema alipofika hapa alionekana kwanza, akamwambia mke wake kwamba sijisikii vizuri, akawa kama ana sweat, yani jasho linakuwa jingi, akatoa t-shirt yake ya Yanga akaiweka pembeni, akamwambia mnipe maji nijimwagie maji. Kwa hiyo alipochukua t-shirt bado alikuwa anatoka jasho sana wanasema. Basi akachukua maji akajimwagia, ndipo alipojimwagia maji, basi hapo ndipo alipodondoka. Kwa hiyo baada ya kudondoka hapo wakamfuata mzee mmoja anaitwa Dennis pale, kijana wake akamwambia bwana uje utusaidie, baba anauma, tumpeleke hospitali. Alipokuja pale yeye anasema akakuta mzee hali yake sio ya kawaida. Kupitia utu uzima akaona kwamba huyu amefariki. Akamwambia kijana wake leta shuka tumfunike. Kijana wake akasema hapana, shuka la nini, tumpeleke hospitali. Sasa akaona waambie bwana kuwa na subira, huyu mtu ni kwamba ameshafariki. Wote wakakataa familia, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima aliona mapema kwamba huyu tayari hakuna haja ya kuhangaika, ni kwamba ameshakata roho.
Ndio, nyie kama sehemu ya mashabiki wenzie, lakini wapenda mpira na wanachama wenzie, hii hali mmeipokeaje na neno lako ni lipi kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla?
Kwanza mimi binafsi ni mwana Simba. Alikuwa ananishabikia ndio, lakini hali hii nimeipokea kwa masikitiko na majonzi makubwa. Kwanza kupoteza kiongozi wangu katika chama chetu cha umoja wa wanasimba na Yanga Rwamishenye, lakini pia kumpoteza shabiki ambaye hakuwa na ushabiki wa kimatusi, alikuwa na ushabiki wa kiutani. Kwa hiyo binafsi nimesikitika, lakini pia ninawaambia mashabiki wengine wa timu zote kwamba tujaribu kubalance, tubalance mapenzi. Unapopenda kitu bakiza akiba kidogo, na ukichukia jambo bakiza pia akiba kidogo, kwa sababu matokeo tuwe na matokeo yote, kama tunaweza tukashinda, tunaweza tukashindwa. Au ukishinda sawa, shangilia kidogo kutokana na haya nayoyaona. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wana Yas waliobaki, tuwe na mshikamano, tuendelee kumwenzi kwa yale mema aliyokuwa anatuelekeza katika uongozi wake, na tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuupenda mpira na chama chetu tukiimarishe. Kikubwa tuendelee kumwekea dua kidogo, Mungu amlaze mahali pema peponi. Hatuna la kuongeza.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia niwape pole kwa huu msiba uliotokea.
Asante, nashukuru sana.